Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Asubuhi ya leo tuna mambo ambayo tumeona ni muhimu kuyazungumza, kwa sababu kwa wale ambao wamekuwa wanafuatilia mitandao ya kijamii, juzi ilikuwa ni tarehe ya 20 ya mwezi wa Juni. Katika historia ya nchi hii imeingia katika mwenendo ambao tunauona unaendelea wa serikali kuzuia haki ya kidini, haki ya kikatiba ya baadhi ya raia Waislamu kujiunga na jumuiya au taasisi wanayotaka ili iweze kusimamia mambo yao, na hili ni kwa mujibu wa ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba ninukuu ibara hii ambayo inasema, kila mtu anastahiki kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi, kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani, na hasa zaidi kuanzisha au kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi mengineyo. Mwisho wa kunukuu. Msisitizo mkubwa umewekwa katika kusema kwamba hasa zaidi kuanzisha au kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au maslahi yake mtu binafsi au maslahi mengineyo ya kijamii na kadhalika. Kwa kutambua uhuru huu, jumuiya ambazo zimeshika mrengo au madhehebu au msimamo wa kidini katika masuala ya kiakida na masuala ya kifiqh na masuala mengineyo ya dini ya Kiislamu, zenye mrengo mmoja unaojulikana duniani kama Ansaru Sunnah Muhammadiyya au kifupi Ansaru Sunna au Jamaatu Ansaru Sunna, jumuiya mbalimbali hizi toka mwaka wa 2008 zikajiunga pamoja na kuanzisha kinachoitwa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Ansar Sunna nchini Tanzania. Hili ni baraza ambalo kama katiba ibara ya 20 inavyosema, yani ni watu ambao wametumia uhuru wao kuchanganyika, kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo yao hadharani, na hasa kuanzisha au kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi mengine. Kwa hiyo sisi tulijiunga pamoja chini ya Baraza Kuu la Jumuiya na Jumuiya na Taasisi za Ansar Sunna Tanzania BASUTA kwa ajili ya kuhifadhi msimamo wetu wa kidini, kuendeleza imani yetu ya kidini ya Kiislamu kwa madhehebu tunayoiona sisi au maslahi yetu kwa pamoja ya jumuiya zetu hizi, kwa sababu huwezi kuwa na maslahi yako yanapiganiwa na mwingine ambaye hakubaliani na msimamo wako. Sasa jumuiya hii au baraza hili lipo, na kwa bahati mbaya katika kipande cha video kilichosambaa sana mitandaoni, mitandao ya kijamii, kimemwonyesha Mheshimiwa Kihampa, msajili wa jumuiya za kiraia nchini, akiongea katika hafla iliyoandaliwa na BAKWATA, tena kule kwetu kule Bolisa Kondoa, kwa sababu mimi Bolisa ndiyo upande wa kwa mama yangu, Bolisa Kondoa. Akasema maneno haya, naomba ninukuu. Akasema hivi: BAKWATA ndio baraza pekee linalowakilisha taasisi zote za dini za Kiislamu nchini. Hakuna baraza jingine ambalo linatambua na kuwakilisha taasisi nyingine. Baraza linalotambua na kuwakilisha taasisi nyingine. Yako mabaraza mengi ya dini, lakini pale tunapohitaji mwakilishi atakayesema kwa niaba ya Waislamu Tanzania ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Akasisitiza kwa kusema serikali inajua, Wizara ya Mambo ya Ndani inajua, na ofisi ya msajili inajua.
Na ndio maana katika mchakato wa usajili wa taasisi tunazitaka taasisi zote za Kiislamu zipate barua ya utambulisho kutoka BAKWATA. Akasisitiza kabisa, tunazitaka taasisi zote za Kiislamu zipate barua ya utambulisho kutoka BAKWATA. Na akasema ni utaratibu na haujabadilika na bado unaendelea na bado tunausimamia. Nimeona niliseme hili kaimu mufti ili uweze kufahamu, na alikuwepo kaimu mufti pale, alikuwepo pia na shemeji yangu mwenyekiti wa baraza wadhamini wa BAKWATA pale. Akamwambia nimelisema hili kaimu mufti ili uweze kufahamu, kama vile kaimu mufti hajui hili. Angalia picha inayojengwa. Nimelisema hili ili kaimu mufti uweze kulifahamu, na salamu hizi zimfikie mheshimiwa mufti,
Ni kweli tunatambua kwamba Baraza la Waislamu Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ndio baraza na shirikisho la dini pekee linalowakilisha taasisi zote za dini ya Kiislamu nchini. Hakuna baraza jingine ambalo linatambua na kuwakilisha taasisi nyingine. Yako mabaraza mengi na mashirikisho mengi ya dini, lakini inapokuwa pale tunapohitaji mwakilishi atakayesema kwa niaba ya Waislamu Tanzania, ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Serikali inajua, Wizara ya Mambo ya Ndani inajua, na ofisi ya msajili inajua. Na ndio maana kwenye mchakato na utaratibu wa usajili tunazitaka taasisi zote za dini ya Kiislamu zipate barua ya utambulisho kutoka BAKWATA. Huu utaratibu haujabadilika na bado unaendelea na bado tunausimamia. Nimeona nilisema hili kaimu mufti ili uweze kulifahamu, na salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Mufti, kwa sababu yako maneno mengi yanayozungumza.
na salamu hizi zimfikie naye mheshimiwa mufti. Kwa wale waliomsikiliza mheshimiwa mufti katika video mwezi ule wa Ramadhani alipozungumza mbele ya mheshimiwa Abdurrahman Kinana na kumtaka apeleke salamu serikalini kwamba baraza linalotambulika ni BAKWATA tu, kuna mabaraza yanazuka nataka kupora mamlaka ya BAKWATA, anaweza akaunganisha sasa dots. You can connect the dots. Why Mheshimiwa Kihamba anasema nimelisema hili kaimu mufti ili uweze kulifahamu na salamu hizi zimfikie Mheshimiwa Mufti. Unaweza ukahisi pengine kuna maelekezo au kuna ombi limetolewa huko kwa Mheshimiwa Mufti, ili sasa Mheshimiwa Kihamba hapa ndio anaeleza kwamba nimetekeleza, mfikishie kwamba nimetekeleza, kwa sababu yako maneno mengi yanayozungumzwa. Mheshimiwa Kihamba anasema yako maneno mengi yanayozungumzwa. Kisha akasema, lakini naomba niwafahamishe kwa nini tunasisitiza taasisi za dini kusajiliwa. Muislamu, hasa Muislamu, sikiliza vizuri hapa. Tunafahamu dunia ilipitia changamoto kubwa za amani. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijitambulisha, wakijiita kuwa wao ni Waislamu, lakini wanafanya mambo ambayo ni kinyume na mafundisho ya Uislamu. Ukisikia maneno haya unaunganisha na yale maneno ya Baraza la Ulamaa la BAKWATA waliotutuhumu sisi Ansari Sunna kwamba hawa ndio wale wa mambo ya kibiti. Unaweza ukaelewa tu kwamba hii ni picha ile ile, yaani ni picha ni moja, sinema ni moja. Sasa hii ni episode 3, sijui episode 4, hatujaelewa, lakini unaweza ukahisi nini kinachoendelea. Narudia, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijitambulisha, wakijiita kwa wao ni Waislamu, lakini wanafanya mambo ambayo ni kinyume na mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo hii ndiyo the bottom line, ni hiyo kwamba baraza lazima libaki BAKWATA tu. Kwa nini serikali inahofia akipewa mwingine inawezekana ndio hao wanaojiita Waislamu, kumbe wanafanya mambo kinyume na Uislamu. Sasa jukumu la kuwatambulisha, anasema jukumu la kuwatambulisha na wenzetu walioko nje ya nchi kwamba taasisi Tanzania ni salama, taasisi zetu za dini zinafanya kazi ya kuhamasisha amani na utulivu na kuchochea maendeleo. Jukumu hilo ni kuhakikisha taasisi zote za dini zimesajiliwa, zinaendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Mwisho wa kumnukuu Mheshimiwa sana Kihamba. Na hii video ikimfikia naye ni vizuri, kwa sababu mimi naamini kwa wale tuliokuwa vijana chipukizi wa Chama cha Mapinduzi, tulikuwa tuna katika imani za Chama cha Mapinduzi tunasema Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Tulikuwa tunafundishwa hivyo. Sasa Mheshimiwa Kihampa aelewe hapa kuna fitina kubwa ambayo amejitumbukiza ndani, tena wakamvalisha na kanzu, wakamvalisha na kofia ili aonekane na wao wanafanana nao. Waheshimiwa, msifanye usanii katika mambo yanayohusu imani, mambo yanayohusu dini za watu. Yana madhara makubwa mambo haya. Ni sawa sawa na mtu anapofanya mambo ya kigaidi, yana madhara katika jamii. Unapofanya usanii katika mambo ya dini, kuna madhara pia. Ndugu yangu, maswali ya udadisi ambayo ningependa kumuuliza Mheshimiwa Kihampa, Mheshimiwa msajili wa jumuiya za kiraia nchini, na kwa heshima kubwa na mheshimu sana, na ningependa kila Muislamu na kila raia yeyote mpenda haki wa Tanzania ajiulize maswali haya. Kwanza, ni kwa nini serikali inataka Waislamu tu ndio wawe na baraza moja, lakini Wakristo wana mabaraza matano na zaidi? Kwa nini? Kwa sababu haingii akilini. Kama ni swala la dini, ni dini tu. Kama ni hatari ya kuwa na ugaidi, ina maana hapa picha unayoipata, kumbe wanaotuhumiwa na ugaidi ni Waislamu tu. Na kama hoja ni kudhibiti swala la ugaidi, je, ugaidi ni hati miliki ya sisi Waislamu tu ndio tudhibitiwe chini ya baraza moja tu? Kwani Wakristo hawawezi kuwa magaidi? Mwisho Kihampa hajui kwamba Uganda Joseph Kony gaidi aliunda na kundi la kigaidi linaitwa Lord Resistance Army. Lord Resistance Army. Lord, who is Lord kwa Wakristo? Lord maana yake Yesu. Ni kundi la kigaidi hilo la Kikristo, Uganda tu jirani hapo. Kwani kule Ireland ya Kaskazini miaka ile kabla hawajengee kwenye amani, hakukuwa na kundi la kigaidi linaitwa Sinn Féin ambalo lilikuwa ni kundi la kigaidi la Wakatoliki. Maanake Ireland Kaskazini Wakatoliki ni wengi. Wakatoliki wakipigana dhidi ya majeshi ya Uingereza ambayo Waanglikana. Halikuwa ni kundi la kigaidi lile la Wakristo? Kule Oklahoma pia, Oklahoma bombing, waliopiga Oklahoma au kwa magaidi wa Kristo. Kwa nini ugaidi unaonekana kuwa ni hakimiliki ya Waislamu tu? Ndio maana anasema unganisha maneno haya na yale ya wajumbe wa Baraza la Ulama la BAKWATA waliposema hawa wanaotangaza tangaza mwezi ambao ni sisi Ansar Sunna, ndio hawa ambao wana mambo kama yale ya Kibiti. Mambo ya Kibiti ni mambo gani? Mambo ya ugaidi. Kwa nini imejengwa picha hii kwamba ni Waislamu tu? Alafu bahati mbaya BAKWATA hawajui, wanapozungumza hivyo wanatilia msisitizo kwamba ugaidi uko kwa Waislamu tu. Na ndio maana walioko ndani mpaka sasa hivi, kama anavyozungumza Sheikh Ponda mara nyingi, walioko ndani kwa sheria ya ugaidi ni Waislamu tu. Hakuna padri hata mmoja, mchungaji, askofu aliyoko ndani kwa tuhuma za ugaidi, ni Waislamu tu. Na hii kuendelea kwamba lazima kuwe na baraza moja tu la BAKWATA ni picha hii hii ya kwamba hawa ukiwaruhusu wakawa na baraza jingine, inawezekana wataleta ugaidi. This is unfounded fear, Mheshimiwa Kihampa. It is unfounded fear. Sisi Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Ansar Sunna Tanzania ni kama kuna baraza lenye maendeleo, na wewe ofisini kwako unayo profile ya BASUTA, kama lina baraza ambalo lina jumuiya chini yake zina maendeleo kuliko hata BAKWATA ni BASUTA. Sisi tunamiliki mashule ya msingi, shule za awali, shule za sekondari, shule za A level, vyuo, tunamiliki vyombo vya habari, tunamiliki vituo vya yatima, tunamiliki vituo vya wazee, tunachimba visima hata kwenye taasisi za serikali mpaka chini ya wizara yako ya mambo ya ndani. Sisi BASUTA tunakuja kuchimba visima. Tuambieni wapi BAKWATA wameleta magari wakachimba visima vya maji kwenye ofisi za serikali, kwenye hospitali za serikali, kwenye magereza, wapi? Kama sio the Islamic Foundation, the Nurain, kama sio taasisi mbalimbali za Kiislamu ambazo zinaona maendeleo ya nchi hii na uchungu na maendeleo ya nchi hii. Leo mnatuweka kwenye engo ya kwamba sisi ni kama magaidi vile. Swali jingine, kwa nini miaka 56 baada ya kuvunjwa kwa East African Muslim Welfare Society, taasisi iliyokuwa imeundwa na Waislamu chini ya Mufti Hassan bin Ameri, BAKWATA waone hata haya kumtaja Mufti Hassan bin Ameri. Mufti Hassan bin Ameri aliunda East African Muslim Welfare Society ambayo ilivunjwa na serikali mwaka 68, miaka 56 iliyopita, ndio mkaundwa nyinyi BAKWATA. Kwa nini bado serikali inaendelea kuwadhibiti Waislamu chini ya baraza moja? Kwa nini? Kwa maneno mengine, hivi kuwalazimisha Waislamu ambao hawajaulizwa, hebu pigeni kura ya maoni basi. Nakupeni changamoto leo, Wizara ya Mambo ya Ndani, ofisi ya msajili Mheshimiwa Kihamba, wekeni kura ya maoni, hata tuambieni itagharimu kiasi gani. Waislamu Tanzania wapige kura ya maoni, ni wangapi wanaunga mkono kuwa chini ya BAKWATA? Muone matokeo yake itakuwa nini. Kwa nini Waislamu ambao hawahiari kuwa chini ya BAKWATA mnawalazimisha kuwa chini ya BAKWATA? Kuna maslahi gani kwa serikali? Huku mnajua kuwalazimisha Waislamu kuwa chini ya taasisi ambayo wengi hawairidhii ni kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano, ibara ya 21 kama nilivyokusomeeni hapo juu. Kwa nini serikali inaona inalipa? Kwa nini serikali inaona inalipa kuendelea kuikumbatia BAKWATA? Sisi hatukatai kwamba mnapotaka kuuliza maoni sijui ya Waislamu muulize baraza linalo BAKWATA, mkaliulize BAKWATA. Hatukatai. Halafu swali la sita, serikali inapolazimisha Waislamu kwamba Supreme Authority yao iwe ni BAKWATA tu, ni mwendelezo wa historia? Kwa sababu huu ni ubabe ambao serikali iliutumia kuunda BAKWATA mwaka 68. Wakati inaundwa BAKWATA tulikuwa na chama kimoja tu cha siasa TANU. Vyama vya siasa sasa hivi vimeruhusiwa Tanzania, kuna vyama vingi, lakini kwa upande wa Waislamu hakuna mabadiliko, tumebaki vile vile kama mfumo wa chama kimoja. Hivi Chama cha Mapinduzi hamuoni kwamba hapa kama watu mtawaudhi? Maana Waswahili wana msemo wao, usimuudhi mchinja mbwa, wazimu utakurudia. Hamuoni kuna siku wazimu utawarudia? Hamsomi kilichotokea Afrika ya Kusini? Chama cha ukombozi kilichokomboa taifa dhidi ya ubaguzi ANC kimepigwa chini, hakikupata majority katika uchaguzi. Sababu ni mambo ya hivi hivi tu. Hamjifunzi kwa nini? Ilipoundwa BAKWATA, it was a political fear. It was political fear. Mwalimu Nyerere aliingizwa kwenye siasa na Waislamu, alisimamiwa mambo yake na Waislamu waliopigania uhuru wa nchi hii, mstari wa mbele zaidi, wengi, sisemi na Wakristo hawakuwepo, wengi walikuwa Waislamu. Aliona nguvu ya Waislamu, akaamua hii nguvu ikiendelea kuachwa hii, kuna siku inaweza kaja kunigeuka mimi. Akaiondoa nguvu ile ilikuwa chini ya African Muslim Welfare Society, chama cha kijamii kilikuwa kinajenga mashule, kilikuwa kinafanya mambo ya kijamii ya Waislamu, akaiondoa. It was a political fear, fear of Muslim as a political force. Hivi bado mnaamini, bado mnaogopa kwamba Waislamu sasa hivi you fear Muslims as a political force? Can you say so? Ndio hii, ndio maana nauliza, ndio ile ile hofu mliokuwa nayo mwaka 68, nauliza serikali sasa na hata Chama cha Mapinduzi, ndio ile ile hofu mliokuwa nayo mwaka 68 mnaendelea nayo mpaka leo. Mtulazimishe tu, hata kama mnavunja katiba kwamba lazima muwe chini ya BAKWATA, mnavunja katiba. Ziko wapi zile 4R za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan? 4R ziko wapi? Kiongozi wa serikali unatoka unaenda kuzungumza mambo ambayo yana sensitivity kubwa, mambo ya kidini yana sensitivity kubwa. Unatoka ofisini kwako unazungumza mambo ambayo yanavunja 4R. 4R reconciliation. Where is the reconciliation here? Resilience. Where is the resilience here? Reform. Where is the reform? Mabadiliko gani mnayafanya? Tena Mheshimiwa Kihamba unasisitiza kwamba mfumo bado uko hivyo hivyo. Mimi nadhani hata serikali ingeweza kashauri haya Waislamu sasa hivi ni ruksa na nyinyi undeni baraza jingine muwe kama Wakristo, lakini bado mnatubana hivyo hivyo. Where is the reform? Where is the rebuilding? 4R ziko wapi za Mheshimiwa Rais? Swali la saba au observation ya saba, lugha aliyokuwa anatumia Mheshimiwa Kihamba ni lugha ya kibabe mno, lugha ya kitisho, haikupaswa kutumiwa na kiongozi wa serikali, tena anayesajili taasisi za kiraia, tena katika mazingira yaliyopo ya kutumiana baina ya BAKWATA na Ansar Sunna. Nimetangulia kusema alianza Mufti kuitaka serikali itudhibiti sisi, ikaja baraza la ulama likasema hawa ndio wale wenye mambo kama ya Kibiti, yani mambo ya ugaidi.
Juzi juzi hapa sisi kama BASUTA tumemwandikia barua Mheshimiwa Spika kumtaka waziri wa ulinzi aliyezungumza habari ya wale Ansari Sunna wa Msumbiji kwamba ni magaidi, lile jina ukiliangalia na hivi wanavyotufanyia sasa hivi hapa kwamba Ansari Sunna hawa hawaruhusiwi kuwa na baraza lao na nini, na kama alivyoeleza Mheshimiwa Kihampa ni kwa sababu za kiusalama, mambo ya kigaidi, picha inaonekana kama ndio wale wale. Tumemwandikia barua Mheshimiwa waziri wa ulinzi afafanue, abainishe kwamba Ansari Sunna Tanzania sio wale Ansari wa Msumbiji kule. Nakala kwa Mheshimiwa Spika, nakala kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa katika mazingira ambayo watu wanatutuhumu sisi, unatoka kwenda hadharani unatumia lugha ya kibabe namna ile, Mheshimiwa Kihampa, hapo busara haikutumika hata kidogo. Hili ni jambo ambalo kwa hakika halikupaswa lifanywe, lakini naomba nikwambieni ni kwa nini Mheshimiwa Kihampa ametoka ofisini akatafuta jukwaa la BAKWATA kwenda kuzungumza hayo aliyozungumza. Namalizia maneno yangu kwa hayo yafuatayo. Mheshimiwa Kihampa mwaka jana katika juhudi zile za kuhamasisha taasisi zihuishe taarifa zao na kujisajili mambo ya ndani, alikaribishwa TV Imani na Radio Imani na akaulizwa kuhusu swala la kuwa Supreme Authority inafanyaje. Akasema hiyo ni haki, wanaotaka walete tu maombi yao na wakikidhi vigezo watapewa. Sisi kama Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Ansar Sunna Tanzania BASUTA tuliposikia hayo na tulipokuwa tayari tunaenda RITA kwenye kuisha taasisi zetu zinaenda RITA kuhuisha taarifa zao, walikuwa wanaambiwa lazima muonyeshe kwenye fomu zile za mabadiliko taasisi mama yenu ni ipi. Wakiandika BASUTA wanaambia sisi hapa RITA tunaijua BAKWATA tu. Ikabidi kwenda RITA. RITA wakatuambia ili mpate hiyo hadhi nendeni kwa msajili wa vyama vya kiraia, na ndio mwezi wa Septemba mwaka jana tukaandika barua kwenda kwa msajili wa vyama vya kiraia Mheshimiwa Kihampa kwa sasa, tukimuomba na BASUTA nayo iwe ni Supreme Authority. Kumbuka mwezi Septemba, mwezi wa 9 mwaka jana 2023, tumekuwa tunafuatilia majibu ya barua hiyo, hatukupewa mpaka tarehe 16 Juni mwaka huu 2024 ndio tumejibiwa barua na msajili wa vyama, ofisi ya msajili wa vyama. Na katika barua ile tukaambiwa wazi msajili hana madaraka ya kutoa hadhi ya kuwa Supreme Authority kwa taasisi ya BASUTA, na tukaambiwa tuombe idhini hiyo kutoka mamlaka ya juu. Cha ajabu, ile barua ile tuliyoandikiwa sisi, msajili hakuisaini barua ile, ilisainiwa kwa niaba. Ni jambo la kawaida kwenye ofisi za serikali, na sisi tunafanya kazi ofisi za serikali, tumesomea mambo ya government laws and administration, tunajua that is possible, mtu anaweza kasaini kwa niaba yake. Lakini kwenye barua ile alimwachia ofisa wa ofisi yake asaini, ila kwenda kuzungumza msimamo wa kwamba serikali inatambua BAKWATA tu, hajamtuma mtu akamwakilisha, ametoka yeye mwenyewe. Hili ni jambo ambalo si la kuangalia tu hivi hivi. This was the message. This is a message. Na ukisikiliza kauli yake anasema wizara, serikali inajua, wizara inajua, ofisi ya msajili inajua. Yaani ni kama vile anahisi pengine BASUTA inaweza ikaenda kule aliposema tafuteni ruhusa hiyo kutoka mamlaka ya juu. Kwa hiyo anasisitiza, anaikumbusha serikali kwamba ielewe kwamba inayotambulika ni BAKWATA tu. Tarehe 20 Juni, tarehe 16 tumejibiwa barua Juni, tarehe 20 Juni anatoka kwenda kwenye hafla iliyoandaliwa na BAKWATA kwenda kuzungumza kwamba baraza ni moja tu. This is not a coincidence. Kwa mtu mwenye kutumia logic, this is not a coincidence. Hili ni jambo ambalo wanasema amrun mudabbarun fil layl. Ni jambo ambalo limepangwa usiku. Ni jambo ambalo lilitengenezwa likatafuta jukwaa la BAKWATA. Sasa sisi tunasema Mheshimiwa Kihampa, hayo maswali tuliouliza hayo tunaomba uyatumie tu kama kichocheo cha kuboresha zaidi uelewa wako wa hali iliyopo katika jamii ya Waislamu Tanzania.
Ofisi ya msajili wa jumuiya za kiraia isiwe sehemu ya mivutano huu uliopo baina ya BAKWATA na Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Ansar Sunna Tanzania. Haipendezi namna hii. Kama kiongozi wa serikali ni nasaha tu ninakupa, lakini pia tuelewe wazi kwamba sisi hatuna ugomvi wote na BAKWATA. Ila tunachokataa ni kulazimishwa, unaona, kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 20(1) na hata ile ibara ya 19(1) kwamba tuwe chini ya BAKWATA. Lazima tuendelee kuwa chini ya BAKWATA. Hili jambo halikubaliki, kwa sababu kama Wakristo wamepewa mabaraza zaidi ya matano, kwa nini Waislamu tulazimishwe kuwa na baraza moja tu? Haya ndio niliyokusudia kuzungumza kwa leo, kwamba ile video imeleta taharuki katika jamii. Lakini sisi kama Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Ansar Sunna Tanzania BASUTA tutachukua hatua za kinidhamu nzuri tu juu ya haya yote yaliyotokea. Sisi ni wapenda amani sana huku. Sisi ni waleta maendeleo sana tu katika nchi hii, wala msituhusishe na mambo hayo tunataka kutuhusisha ili muendelee kudai kwamba baraza linalosimamia Waislamu ni moja tu. Achieni Waislamu wawe huru, wawe na zaidi ya baraza moja. Na kwa BAKWATA kuwa na zaidi ya baraza moja ni faida kwetu Waislamu kwa ujumla. Nyie muone tu aibu unapokuwa mmeitwa na serikali, wenzenu wana mabaraza matano, nyinyi mko peke yenu pale, mnaona kama vile ni ujiko. Sio ujiko, huo ni udhalili. Kwa nini Wakristo wana mabaraza matano, nyinyi Waislamu baraza moja tu? Lazima muangalie kwamba wingi ni nguvu pia. Muwe na baraza zaidi ya moja, then hata ingelifika ni jambo la kupigiwa kura au la kutolewa maoni, Waislamu nao mna mabaraza matatu manne, mnaonekana pia you are strong, lakini hivyo mlivyo, it shows you are weak, wala sio kwamba mna nguvu, wala msijivune kwamba nyinyi ni baraza moja linalotambuliwa na serikali. Ni mtu asiyeelewa siasa za kiulimwengu zinavyokwenda ndio atafurahia mkao wa kuwa na baraza moja kwa taasisi au kwa jumuiya kubwa kama ya Waislamu ambayo inakurubia kuwa nusu ya Watanzania. Mnakuwa na baraza moja tu, mtakuwaje effective nyie kuwafikia Waislamu wote? Mna nguvu kiasi gani kuwafikia Waislamu wote popote walipo?